Hakika ningependa nikuulize swali hili. Je, kama wewe ni mwanamke ungeweza kumchumbia mwanaume ambaye amefilisika? Je, kama ni wewe mwanaume unahisi unao uwezo wa kupendwa na mwanamke ambaye ni mzuri, yuko safi, ana shape nzuri, ana umbo nzuri na yuko vizuri, na akupende wewe mwanaume ambaye umefilisika, una fedha? Kwa darasa la leo tunaenda kuangalia, je, ni kweli inawezekana mwanamke kumpenda mwanaume aliyefilisika? Kwa majina naitwa Johaness John, karibu kwenye channel hii. Kama hujasubscribe, jitahidi leo leo subscribe, na kwenye kile kialama cha kengele bonyeza, ili kila taarifa, kila mafunzo, kila chochote kile kitakachokuwa kinaendelea ndani ya channel hii uweze kukipata na uwe wa kwanza kukipata. Na hivyo tuanze moja kwa moja kwamba je, mimi ni mwanamke, nina uwezo wa kumpenda mwanamume ambaye amefilisika, hana fedha na au ni maskini? Kitu ambacho kinasumbua vichwa vya wanawake wengi ni kwamba wanawake huwa siku zote ni ngumu sana kukuta anampenda au kumchumbia mwanaume ambaye amefilisika au hana fedha na amfanye kama mwenzi wake na aweze kuoana. Kwa sababu gani? Kwanza, mwanamume ambaye amefilisika hana fedha, kwanza huwa hajiamini. Kivipi? Hajiamini kwa sababu gani? Kwamba kila chochote kinachoendelea, kama ni jambo lolote linalohitaji fedha, unakuta anakuwa hana uwezo. Anahitaji kuhudumia kitu chochote kinahitajika ndani ya familia, anakuwa hana huo uwezo wa kuweza kuhudumia, kwa sababu kwa kukosa ule uwezo, basi anakuwa hajiamini. Kwa hiyo kila jambo lolote linaloendelea anasema, basi mwanamke wangu asiniambie jambo hili, au limetokea ni tatizo kwenye familia, au limetokea tatizo la kwenye ukoo, au msiba umetokea, au chochote kile. Kwa hiyo itakuwa ni ngumu sana kuweza kutatua hilo jambo, kwa sababu anakuwa hajiamini kwa asilimia kubwa. Lakini sababu ya pili kwa nini wanawake wengi huwa hawapendi kuwachumbia wanaume ambao wamefilisika ni kwa sababu wale huwa hakuna usalama kwao. Yaani unapokuwa kwao upate tatizo, kupata usalama wa kuhudumiwa, kupata usalama ni ngumu sana, na pia mwanamume yule anakuwa hana usalama. Kwa hiyo jambo lolote likitokea, mwanamke amebeba mimba, anahitaji kulea watoto, anahitaji kusomesha watoto, anahitaji kufanya mambo ya maendeleo, mwanaume yule anakuwa hana fedha za kuweza kumudu hicho kitu. Kwa hiyo hicho kinamfanya asiwe na usalama. Lakini kitu cha tatu ambacho huwa kinachangia wanaume wengi waliofilisika washindwe kuwapata wanawake ni kwamba huwa sana sana wanaume wengi waliofilisika huwa wanachosha na kukosesha raha. Kumbuka, mtu anapokosa fedha, kila jambo analolifanya kwa mwanamke wake huwa analifanya kama kuforce, analifanya kwa amri. Kumbuka, mwanaume asilimia kubwa huwa anapenda heshima, haijalishi ana fedha au ana fedha. Hiyo ni kawaida kwamba kwa mwanaume yeyote yule huwa anapenda aheshimike na mume wake na mke wake, amuheshimu, amjali na amthamini. Sasa utajiuliza maswali, mwanaume sina fedha, simhudumii mke wangu, alafu sasa nahitaji heshima, nini kinatokea? Kwa hiyo lazima utumie nguvu, utumie force, by force by fire, ili uweze kupata ile heshima unayohitaji wewe kama mwanaume. Lakini jambo la nne ambalo huwa linawafanya wanaume wengi waliofilisika wasiweze kuwapata waume, waamini wasiwapate wanawake, au wanawake wengi wawachukie na wasiwapende wanaume waliofilisika, ni kwa sababu sana sana wanawake wengi wanapenda bata, wanapenda raha, wanapenda starehe. Unapompata mwanamke, yeye anapenda kuhudumiwa. Kumbuka huwa kuna msemo unasema kwamba raha ya mwanamke ni kuhudumiwa na raha ya mwanaume ni kuhudumu. Kwa hiyo sasa, kwa sababu ipo ile kasumba kwamba mwanamke anapokuwa na wewe anahitaji huduma, chochote anachokihitaji, nyumba nzuri, magari mazuri, anahitaji kula vizuri, anahitaji kutoka kwenda beach, kwenda out, kuenjoy, watoto walee kwenye mazingira mazuri, kama ni kuwapeleka beach, kuwapeleka kwenye vile nini vya kuchezea watoto aende. Kwa hiyo anapokosa vile vitu, ina maana anakuwa hana usalama wote, na kwako kudumu inakuwa kazi kubwa sana. Lakini Ukiachana hicho, pia kuna wanawake wengine, sio wengi, lakini wapo ambao huwa wanawapenda hivyo hivyo wanaume ambao wamefilisika, hawana mbele wala nyuma, lakini still unakuta mtu anakomaa naye, mwanamke anakomaa naye na anampenda, anamjali kama mume na anamthamini. Unaweza ujishangae, ujiulize maswali, hivi wanawake hawa wana nini kichwani au wanawaza nini? Wao maisha yao wanayachukuliaje mpaka wanadiriki kumpenda mwanaume ambaye anaonekana hana thamani, hana fedha, hana mwelekeo, amechoka, amefilisika? Kwa nini? Wanawake hao huwa wana tabia fulani ambazo huwa wanaziangalia kwa wanaume. Ni nini hasa tukiangalia? Kwanza kabisa, wanawake wale huwa wanapenda kuangalia kitu kinachoitwa, wao hawaangalii hadhi ya mtu au hawaangalii hadhi. Wewe uwe juu uwe chini, uwe una cheo usiwe na cheo, uwe profesa usiwe profesa, uwe mkulima uwe mfugaji, yeyote yule, uwe msukuma mkokoteni, wao wanafurahi tu as long as uwape furaha, uwape amani na wafurahi. Wao fedha sio jambo kubwa kwenye maisha yao. Lakini wanawake wa pili ambao huwa wanakuta wanawapenda wanaume hata kama wamefilisika ni wale ambao wanaangalia sana tabia. Kuna mwanamke mwingine yeye haangalii fedha, uwe na magari, uwe na biashara kubwa, uwe na kitu chochote kizuri kinachojulikana hapa duniani, lakini kama una tabia mbaya, hujiheshimu, humheshimu, au ni mtu tu wa kutongoza tongoza wanawake, au muda mwingine hata akiwa kwenye mahusiano na wewe anaamini kwamba kwa kutumia fedha zako utaweza kumiliki, utaweza kumwendesha. Au muda mwingine mwanamke mwingine anahisi akimpata mwanamume mwenye madaraka, mwenye fedha, anaenda kuniendesha na kunitesa. Kwa hiyo anachokiangalia ni raha na furaha, kwamba akiwa na mwanaume ambaye hana fedha, kwanza ile say, domination, power ile ya kumiliki, kuforce inapungua. Kwa hiyo basi anasema basi ngoja nimpete mwanaume huyu. Lakini sababu ya tatu ambayo huwa inawafanya wanawake wale ambao wanawadeti wale wale wanaume ambao wamefilisika, wanawake wale huwa wanajiweza kiuchumi. Unakuta mwanamke yuko vizuri, kama ni gala naro, biashara anayo, ana uwezo wa kumwendesha, ana uwezo wa kumlea na kumtunza mwanaume, kulea na kutunza watoto. Kwa hiyo yeye anachokiangalia tu ni kupata huduma ya ndoa ndani ya ndoa basi. Kwa hiyo vyovyote vile vinavyobaki anaachiwa yeye na anahudumu vizuri sana. Kwa hiyo wanawake wale pia wapo. Lakini swala la kujiuliza, je, ni kweli wanawake wale wapo kwa asilimia kubwa? Kihalisia ni asilimia ndogo sana kwenye population. Kulingana na utafiti, kulingana na asilimia 99 ya wanawake, lakini asilimia tu 90, asilimia 5 tu ndo wanao uwezo wa kumvumilia mwanaume ambaye hana fedha. Sasa tuangalie, je, wanawake hasa wanapenda mwanaume gani? Awe na nini, yukoje, aweje na anafanya nini, yuko vipi? Kitu wanachokipenda sana sana wanawake kwa wanaume ni hivi hapa. Kwanza, wanawake siku zote huwa wanapenda mali, ufahari, utajiri. Wakimwona mwanaume yeyote ana fedha, ana utajiri, ana fedha, yuko vizuri, anajiweza, anajua kwamba hapa sehemu ni salama, hapa kama ni biashara itaendeshwa vizuri, maisha yetu yatakuwa vizuri, watoto wetu wataelewa vizuri, maisha yetu kwa ujumla yatakuwa mazuri. Kwa hiyo sasa wanapenda hicho kitu na maisha yale ndo wanayovutiwa nayo. Lakini kitu cha pili ambacho sana sana ambacho ni sifa nzuri ya mwanaume ambaye huwa anapendwa sana na wanawake na anapenda kufanywa kama mume wa wanawake, huwa ni mwanamke yule mwenye maono. Ndio maana huwa kuna msemo unasema kwamba you have to look for vision, for the men with vision, not television, kwamba lazima ni vizuri uangalie wanaume wenye maono, sio television, sio. Kwa hiyo mwanamke akishamwona mwanaume ana maono, hata kama ana fedha kwa sasa hivi, lakini anapambana, ana ambition ya struggle, anapambana, anatafuta, ni mtafutaji, anaamini kwamba one day yes we will leave this mark of poverty, kwamba siku moja tutavuka kwenye daraja, tutatoka kwenye hili dimbwi au janga la umaskini, ili janga la matatizo, ili janga la vikwazo, na sisi tutakuwa watu kama kwenye watu. Kwa hiyo wanampenda mwanaume yule hata kama kwa muda huo hana fedha.
Lakini kitu cha tatu ambacho huwa wanaangalia wanawake kumpata mwanaume sahihi na wanayempenda sana ni mwanaume yule lazima awe tayari kujitoa kwa ajili ya familia, kwa ajili ya watoto, kwa ajili ya wana na ndugu jamaa. Mwanamke akiona mwanaume yuko tayari kujitoa, kuumia kwa ajili ya familia, kwa ajili ya mke, kwa ajili ya watoto, anaamini kwamba mwanaume yule atakuwa ni sahihi na ataweza kudumu kwa muda mrefu na ataweza kujenga maisha mazuri sana. Lakini kitu kingine cha nne ambacho wanaangalia wanawake wale ni wale ambao wanaangalia wanaume ambao wanatimiza wajibu, kwamba ni wajibu wa kumsomesha mtoto, ni wajibu wa kuleta chakula nyumbani, wajibu wa kujenga nyumba, ni wajibu wa kutoa huduma zote zinazohitajika kwa familia, ni wajibu wa kutengeneza platform na maisha mazima ya familia, mwelekeo mzima. Kwa hiyo wakishamuona mwanamke ana hii, mwanaume ana karakta ya hivyo, basi wao wanavutiwa naye na wanamuona kama ni mwanaume sahihi. Lakini kitu kingine cha tano ambacho wao wanaangalia kwamba wao wanaangalia mwanaume anayejielewa, mwaminifu, mwajibikaji, mwaminifu, anayejikubali, anayejithamini na anayethamini maisha mazima ya ndoa, mahusiano na watoto. Mwanaume yule ndo ana sifa za kila mwanamke anayemhitaji kwenye maisha. Haijalishi mwanamke ametokea kwenye mazingira gani, hata kama ni mazingira hatarishi, mazingira mabaya, mazingira ambayo ni ya umaskini, lakini yeye nia na madhumuni anakuwa analenga kwamba apate pumziko la yale matatizo yote, yani ina maana yavue akabidhi wewe mwanaume uweze kumlea, uweze kumtunza, kumhudumia na kufanyia chochote anachokihitaji kwenye maisha yake. Lakini all in all, yote kwa yote, kihalisia kwamba hata kama kuna pasenti ya wanawake wanawapenda wanaume ambao wamefilisika, lakini hata wale wale ambao wanawapenda wanawake ambao wamefilisika, wao lengo kubwa ni kusema kwamba hichi kipindi tutapita, tutakivuka na tutakuwa watu fulani baadaye. Kwa ni asilimia ndogo kuta totally kwamba mwanamke yeye anampenda mwanaume kwa sababu amefilisika, ila yeye anachokiangalia kwamba hata kama umefilisika, usipokuwa ni mwanaume ambaye unapambana, unajituma, unapigana kwa ajili ya kuboresha maisha yako, familia yako na watoto wako, basi utashangaa wewe utakuwa unawapoteza wanawake, na itatokea kwamba umeoana mwanamke, baada ya muda mfupi ile ndoa inavunjika na maisha yanaseparate na kila mmoja anaishi kivyake, kwa sababu hakuna mwanamke anayependa kuteseka hapa duniani. Wote wanapenda raha, wanapenda burudani, wanapenda maisha mazuri. Ndio maana hata wao huwa wanapenda vitu vizuri vya thamani. Hata kama wewe unapambana, wanataka TV nzuri iwepo, kochi nzuri ndani ya nyumba iwepo, kabati nzuri, vyakula vizuri, jiko zuri. Wao wanachokiangalia ni spending, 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 spending. Kwa hiyo mwanaume lazima uwe makini, tafuta fedha, boresha maisha yako, boresha maisha ya mke wako, familia yako, na hapo utakuwa ni mwanaume anayependwa, kuthaminiwa, kuheshimika, na ile hadhi yako ya kuheshimika kama mwanaume ndo itadumu na ndoa yenu itadumu, hakutokuwa na migogoro kwenye familia yenu. Asante sana kwa kuangalia, na kama huja subscribe kwenye channel hii usikose nafasi hii, subscribe kwa ajili ya mafunzo mazuri ambayo hutojuta baada ya kuwa unafuatilia channel hii ya Johaness John. Asante sana kwa kuangalia.